Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna ulinzi kama wako, hakuna kama wako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza, ninakuinua Mfalme. Asante ni kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo. Jehova Jire, nanyenyekea sana chini ya miguuni mwako na kuabudu Mfalme wa falme, uabudiwe na hata utukuzwe. Bariki neno hili Bwana tunaposhiriki, likapate kuwa na baraka kwa ajili ya kila mmoja atakayepata na atakayekuja kulipata neno lako. Utukuzwe Bwana na hata uhimidiwe. Naomba Bwana ukanitumia kama chombo katika ibada hii, nikabariki watu wako mioyo yao kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana, uhimidiwe na hata utukuzwe milele. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Sema amina mahali popote ulipo. Ninakukaribisha kwa ajili ya ibada hii ya siku ya leo, na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki na atakuinua katika ibada hii kwa sababu ameandaa ibada hii kwa ajili yako pamoja na mimi. Basi jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Ndiye ninakuletea kipindi hiki ambacho tunaita The Voice of Altar. So ninaukaribisha siku ya leo na unialikie rafiki yako mmoja, wawili, watatu. Wale mnatumia mtandao ya kijamii, unaweza ukashare hiyo clip kwa marafiki zako pia wapate kubarikiwa, na ninaamini ya kwamba pia na wewe utakuwa umefanya kazi ya kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu maisha ya mtu, na topic yangu siku ya leo ambayo nimeipa kichwa kwamba kifungo. Sasa unaposikiza katika neno hili siku ya leo utajua kwa nini watu huingia kifungo na njia gani wanaingia kifungo. Wakati ambapo maisha ya mtu huwa inategemea na jinsi mtu alivyo. Mtu akiwa ako huru, basi huyo mtu anaweza akapata kufanya chochote. Lakini mtu akiwa kifungoni hana uhuru wa kufanya chochote. Wale watu ule siku ya leo wako prison, hata wakipewa fedha hakuna chochote wanaweza fanya na hizo fedha. I remember wakati nilikuwa prison, kuna watu walikuwa wanakuja kuwatembelea, anaweza akakupatia fedha, lakini hiyo pesa hata huwezi nunua chochote unless upe askari umtume aenda akununulie akuletee. Hauwezi pea mfungwa mwenzako mpaka upee mtu ambaye aliye na mamlaka ya kuenda kwa duka ama kwa kule ambapo umemtuma. Sasa hivyo ndivyo ilivyo katika maisha, huwezi ukafanya chochote ukiwa uko katika kifungoni. Katika taifa letu la Kenya siku ya leo, for example, vile mafuta yamepanda, sisi kama wananchi kila ambacho tunaweza fanya ni maandamano peke yake, lakini hatuwezi tukabadilisha bei. Hata tufanyaje, hata tunaweza kufa tuishe, lakini hatuwezi badilisha. Lakini wale wako katika huru, yani kwa wale ambao wako na hiyo uwezo, ambao hawajafungwa na hiyo sheria, wanaweza wakabadilisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndio nasikia kwamba Kenya iko na wabunge wapitishe sheria. Kwa hivyo ndio wanatunga sheria ya kufanya kazi, na hiyo sheria wanayoitunga ni ya kufunga watu wasipite kinyume na hiyo. Sasa uelewe ya kwamba katika maisha ya mwanadamu pia inaweza ikakuwa katika kifungo, na mwanadamu huwa anafungwa rohoni, afungwi katika physical, but reaction ina take place in the physical. Are you getting me? Ama bado nimekutupa nje? Tuende katika kitabu cha Genesis 40 and verse number 4. Genesis ni pale mwanzo. Leo tutasoma Old Testament na New Testament. Hivyo ndivyo mimi nimeitwa, sijaitwa kwa Agano Jipya peke yake.
Wewe usianze kusema mbona pastor huyu anapenda kusoma tu Agano la Kale. Mimi nimeitwa hivyo. Maana maisha yako katika Agano la Kale, haiko katika Agano Jipya. Agano Jipya ni wakati ambapo Mungu anakuja anatuma mwanae akuje kuondoa sheria. Lakini watu walifungwa katika sheria ile ambao ilikuwa pale mwanzo. Basi tusome hapo katika Genesis chapter number 40 and verse number 4. Psalms, Genesis Mwanzo 40 mstari ule ni wake ni wa 4. Biblia inasema mkuu wa kikosi cha ulinzi akamteua Yusufu awatumikie, nao wakawa kifungoni kwa muda fulani. Wakawa katika kifungo kwa muda fulani. Na mkuu ambaye ni ofisa mkuu basi ndiye alichagua Josefu apate kuwatumikia, lakini wanakuwa katika kifungo. When we read the Bible in the book of Exodus as from chapter number 3, tunaona ya kwamba wana wa Israeli walikuwa Misri, na wanapokuwa pale Misri wanakuwa katika kifungo, wakakuwa mateka ya kutumikia wa Misri kwa muda wa miaka 400. Sasa hapa katika Genesis inasema ya kwamba hawa watu wakakuwa kwa kifungo kwa muda fulani. There is a day nilikuwa nafanyia mwanaume mmoja deliverance. Alikuwa amefungwa hiyo kifungo mpaka afikishe miaka 50. Miaka 50. Na alifungwa na aliolewa na ango yake. So ni mama yake mdogo. Jana nilikuwa natazama runinga moja ambayo inafanya deliverance. Nikawa ninaona kuna mwanaume mmoja alikuwa amefungwa na amefungwa na mama wa kambo. Mama yake alikufa, kisha baba yake akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine, sasa huyu mwanamke wakati kijana huyu alipogundua kwamba ako na miungu mingine, akafunga kijana. Sasa mwanaume inabidi aachiwe mtoto mdogo ananyonya, mwanamke aende kazi, aende afanye kazi kisha arudi saa 8 saa 9. Kwa hivyo huyu mtoto amekosa maziwa ya mama yake mpaka saa 9 ama saa 10 hapo. Na yeye akipata kazi ataenda aende afanye siku moja arudi. Maana mama hapaki siku hiyo na mtoto, so wanabadilishana. But during deliverance yule mwanaume ni kufungwa, amefungwa na mama mdogo ama na mama ambaye ni mama wa kambo. It is very painful. Maana mtu ambao unaweza ukajifanyia kazi ujisaidie maishani mwako, lakini uko mateka, uko mateka. Leo hii ukiweza kuangalia maisha ya watu wengi, hawaishi maisha yao, wanaishi maisha ya watu. Yaani unakuta kile ambacho unafaa kufanya haufanyi, uko mateka, uko prison katika ulimwengu wa kiroho. Lakini wewe unapotembea, nakumbuka kama huyu mwanaume alikuwa amefungwa na mikono yake imewekwa roho ya uwete. Unajua huu huwezi elewa, maana mikono si kama hii sasa. Mikono yangu ukiiona siko sawa, nikinyorosa, nikiinua juu, hakuna kitu siwezi fanya nayo. But in the spiritual realm unakuta mtu amefungwa na hiyo mikono, katika mikono yake imefungwa, chochote anachofanya hakifanikiwi. Hata mwingine unakuta amewekwa hiyo roho ya uwete, hawezi fanya kazi, anatafuta kazi lakini hapati, anahubiri lakini katika ulimwengu wa kiroho amefungwa. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kukuwa mchungaji is not a problem. You can be a pastor anytime if you want. But you can be a pastor or you can minister yet you are in the bondage. Umefungwa bado, lakini wewe bado unatumika. Na ajabu ni kwamba utafungua watu wengine. Unafanya miujiza mikubwa, ukitoka hapo unaingia mateka. Wale watu wako prison wakiambiwa waenda walime, wataenda walime. Wale watu wako prison Wakiambiwa waende watengeneze viti na nini furnitures, wanaweza enda kufanya. Wakiambiwa waende washone nguo, wanaweza enda na wanafanya very perfect, lakini hawana uwezo wa kureceive kutoka hiyo vitu wamefanya. Kama wamejenga viti, hawataweza kupepa pesa kutoka kwa hizo viti. Kama wamesona nguo, hawawezi wakapata fedha kutoka kwa hizo nguo. Kama wamelima shamba, hawawezi wakapata fedha kutoka kwa hiyo shamba, kwa sababu ni wafungwa. Sasa ukiwa mfungwa, unaweza ukaruhusiwa ende kazi, lakini unapofanya kazi hiyo, basi inakuja wanayekuja kufuna yale matokeo ni watu wengine. Na vifungo za rohoni si kama vifungo za kuwekwa mbingu. Kuwekwa mbingu, nakumbuka wakati niliwekwa mbingu, unasikia kama hiyo kitu inakukasa, hiyo pingu inakaa kama inakukasa kasa hivi. The moment unajaribu kustretch ndivyo inaendelea kukufunga zaidi. Sasa ukiwekwa pingu unanyamazanga, unatulia. Ukiendelea kusumbua wewe ndio unaendelea maana itakukasa hiyo pingu, inakasanga kabisa, inaweza kukasa mpaka ikuweka alama. Sasa ndio unaona mtu akiwekwa hiyo mbingu anatulianga, hakuna kitu atafanya. Sasa katika ulimwengu wa kiroho mtu anawekwanga hiyo mbingu ya kiroho. Kuna wale ambao unakuta anafungwa akili. Kuna wale ambao unakuta anafungwa mikono. Kuna yule ambao unakuta anafungwa miguu. Kuna yule ambao anakuta anafungwa tumbo. Migongo haifungwangi, maana hakuna kazi migongo inafanywa. Tumbo ile inafungwa, tumbo ikifungwa inafungwangwa everything. Akili ya mtu ikifungwa, kila kitu imefungwa. Wengine wanafungwa vinywa. Wengine wanafungwa masikio wasisikie. Sasa kuna watu nikihubiri hapa hawatasikia kwa sababu masikio yao imefungwa. Kuna watu unakuta kwamba macho yao imefungwa. Macho inafungwa. Kila wanachokiona si kile kinafaa kuonwa. So watu wanaweza wakafungwa masikio, macho inaweza kafungwa, mdomo inaweza fungwa, mapua ifungwangwi. Maana mapua haifanyi kazi katika ulimwengu wa kiroho, haina kazi hiyo, ni kunushanusha tu usikie kizuri na kibaya, lakini mdomo ndiye inaleta baraka kwako ama laana. Sasa inafungwa hiyo. Sasa Biblia inasema ya kwamba hao watu wakakuwa kwa kifungo kwa muda. Sasa kuna watu ambao wanawekwa kifungoni katika muda fulani. Nimekwambia huyu mwanaume ninamfanyia deliverance, anafungwa kwa muda wa miaka 50. Akimaliza miaka 50 ile kifungo iondolewe iwekwe kwa msichana wake, maana alikuwa na msichana ambaye alikuja na mama yake. Lakini sasa ilibidi hiyo kifungo iondolewe iwekwe kwa msichana atakapofika miaka 50. Sasa asipopata kuhani aliye na uwezo apate kumfungua yule mtu ataishi katika kifungo. Na hata jua because nakumbuka vizuri alikuwa fundi. Ako fundi. Lakini hata katika ufundi wake hakuna kitu anafanya, anaishi nyumba single room na anashindwa kulipa. Na ni fundi. Na wakati unakumbuka walikuwa wanalipwa 1200, lakini hawezi akalipa hiyo nyumba. Lakini kazi anaenda. Ako katika mateka ya rohoni. Siku moja mke wake ndiye alimuongelesha akamwambia, Mungu ameniambia. Maana mke wake alikuja akaniambia, mimi nilikuwa nimewaambia wakapuuza. Sasa mke wake akaletewa ndoto usiku. Akakuja akaniambia, "Dad, mimi usiku nimeota hii ndoto na nikaambiwa niende niambie mzee aende alete dhabihu, alete kwa madhabahu afunguliwe." Nikamwambia, "Chu wewe ndio umeambiwa, mimi ni sawa waambia na mkapuuza, sasa enda umwambie mwenyewe." Akaenda akamwambia. Unajua wanaume tumepewa na akili ya kushindwa na wanawake, hiyo ndio ukweli. Sijui alienda akamketisha, acha akamwongelesha. Mwanaume akaenda akachukua hiyo dhabihu. Hata kama alifanya ukarabati pale njiani, lakini alifikisha. Hata kama si ile aliambiwa, lakini alileta dhabihu. Alipoleta dhabihu ndipo sasa mapepo inasema sisi ni anti na tulimfunga, na hii kifungo tukitoa hapa tunapeleka kwa mtoto wake. Na hatapata mtoto mwingine. Sasa kuna watu ambao unakuta kwamba anaweza akapata mtoto mmoja lakini hawezi akapata mwingine. Anafungwa hiyo anga. Anafungiwa hapo. Yeye anaona ni kukosa amekosa, ni kufungwa amefungwa. Maana wanajua sasa ya kwamba ukipata mwingine utakuwa umeharibu ile kifungo. Kwa hivyo inabidi wakuweke hapo katika hiyo kifungo yako yao wamepangia.
Haleluya. Sasa ndio maana maandiko yanasema kwamba hawa watu wakakaa katika kifungo kwa muda. Kwa hivyo muda wao haujulikani. Ndiposa kuna watu ambao wanawekwa kwa kifungo hawajui watafungwa mpaka muda gani. Na kama hujui wewe mwenyewe umefungwa, utajuaje umefungwa miaka ngapi ama miezi mingapi ama miaka mingapi? Ama umefungwa muda gani? Kuna siku moja mimi nimeletewa ndoto, niko gerezani. Na pale gerezani, ninapokaa gerezani nauliza ni nini nimeletewa hapa katika hii gereza? Kwa nini nimekuja hapa gerezani? Na sasa hiyo ni kwa ndoto na bado ninaongea. Kwa nini nimeletewa nikawekwa hapo gerezani? Nimefanya nini? Wakaniambia kwamba sasa umewekwa kwa hii gereza ni kwa sababu wewe unafunguanga wengine. Ndio maana wewe umekuja hapa. Na maana hatutaki ufungue wengine, tumekuweka gerezani. Sasa hiyo mimi ni pastor. Na hii gereza unakaa miezi fulani. Nikaletewa miezi hiyo nililetewa. Nikaletewa miezi 3 nakaa gerezani. Na that time huduma yangu ikakuwa na changamoto sana. Changamoto kabisa. Wale watu ambao ni partners wanakosa hata ya kulipa hiyo nyumba. Mpaka wakati huo nikajua, ai, ile ndoto kumbe ilikuwa ni ndoto, ilikuwa sio mchezo, ilikuwa ni serious. Ndio maana nakwambiaga ukiona ndoto wacha kuchukulia mzaha. Kuna wengine hapo mko hapo mnaniangalia hapo. Na mnaota kama mmekufa, mmewekwa majeneza. Lakini sasa kwa sababu ni aibu huwezi sema. Wengine mnaota kabisa uko gerezani na huwezi sema. Wengine mnaota kabisa mko ndani ya misitu na msemangi, mnanyamazianga. Na hata nyinyi wenyewe hata hamna pastor, mtaenda kuambia nani? Na hamna pastor wenyewe, mnapuuzanga mapastors. Utaambia nani na umepuuza mapasta? Na huwezi jifungua. Hakuna mtu gerezani anajitoa. Nimekuambia hapa jana, niliwekwa gerezani, na nilipowekwa gerezani nilikuwa na pesa kwa simu, lakini singetoa hiyo pesa nilipe, mpaka lazima mtu mwingine atoke nje akuja anilipie. Kwa nini singeweza kulipa? Maana sheria iruhusu. Sasa wakati mtu ako gereza ya kiroho hawezi akafunguka kutoka hapa ajifungue mwenyewe, mpaka lazima mtu mwingine atoke nje aliye na mamlaka ya kumtoa. Uliona yule CS, OCS alifungua wafungwa. Alipofungua wafungwa, yeye akakamatwa akawekwa ndani, hakujitoa gerezani, ilibidi mwingine naye akuja mfungue. Sasa hivyo ndivyo katika ulimwengu wa kiroho unafanya kazi. Mtu ambaye ako katika mateka hawezi akajitoa mateka mpaka atolewe na mwingine mateka. Sijui kama tunaelewana ama nimekuacha Tanzania na mimi niko Kenya kwa kiumbe. Ha? Tuko pamoja? Hebu tuende katika kitabu kile cha Just First Peter chapter 3. Tuende sasa pale New Testament. Nimekwambia leo nitakusomea all chapters ambao Mungu atanisaidia. First Peter chapter number 3 verse number 19. Chapter number 3 and verse number 19. Maandiko yanasema, na kwa maisha yake ya rohoni alikwenda kuwahubiria wale roho waliokuwa kifungoni. Kwa maisha yake ya kiroho. Kwa hivyo huyu mtu anaenda kuhubiri rohoni, katika kiroho, katika ulimwengu wa kiroho. Na maandiko yanasema kwamba akaenda kuwahubiria wale waliokuwa kifungoni. Kwa hivyo watu hufungwa rohoni na lazima wapate mtu ambaye aliye katika rohoni ili akapate kuwatoa katika rohoni mahali wamefungwa. Kwa hivyo kifungo ya kiroho inatolewa na roho. Weka hapo na dini zako hapo, unajivuna na madini zako hapo. Hakuna dini ambayo inasaidia mtu, ijapokuwa roho asaidie mtu. Unaweza kuwa na dini yako kubwa na jina famous, lakini haikusaidii. Haikusaidii, umekaa hapo mateka. Wengine wanafanikiwa hapo na wewe umefungwa hapo. Wengine wanaendelea na wewe uendelei. Lakini yule mtu ambaye anatafuta roho wa Mungu, basi na mchungaji akuwe na roho wa Mungu, huyo mtu atasaidika, maana yule mchungaji ako katika rohoni, atafungua watu walio rohoni. Watu ambao tunayowatafuta wachungaji hawako katika makanisa. Watu tunayowatafuta hawako katika barabarani. Wale watu tunaowatafuta wamefungwa katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana hata tukienda makrusade watu hawakuji, because katika ulimwengu wa kiroho wamefungwa hapo.
Hata tukienda door to door, mimi kwanza siendangi door to door na siwezi enda. Because it's waste of time. Unaenda kwa mtu, unaenda kumhubiria anafunga mlango. Kwa nini niende na ipu ipu ndogo ndogo hizo? Mimi siwezi na sijaitwa kwa hiyo huduma mimi. Sijaitwa hapo, mimi sijaitwa hapo. Because najua watu wamefungwa katika ulimwengu wa kiroho. Sasa nikifungua watu katika ulimwengu wa kiroho watajua Apostle Daniel anakuanga, watatafuta Apostle Daniel, watakuja watakombolewa. Lakini ni shida hapo nikipisha pisha milango. Bwana asifiwe. Na wengine hata hawajaokoka, anakuangalia na macho ya pangi ya chokoa. Anakuuliza ati nimekuja niwahubirie. Wanakuuliza unatuhubiria nini? Sasa hiyo kwanza hata una kagari. Watakuona kama wewe umechanganyikiwa. Watakuuliza wewe enda ujisaidie kwanza. Mimi siwezi hata door to door. Na hiyo naambianga hata Mungu usiwahi niruhusu mimi niende door to door ati ndio watu wakuje kanisani. Hiyo neema usinipatie. Pea huyo mwingine afanye hiyo kazi. Mimi nimewahi fanya hiyo door to door, ndio maana siipendi na niliambia Mungu hiyo roho mimi usinipee, pea huyo mwingine. Nikaenda kwa mtu mwingine. Akafungua mlango hivi. Tulikuwa na kijana mwingine hapo, tulikuwa tumeenda kuhubiri door to door. Alipofungua tu mlango hivi, akakuta tuko na Biblia. Haya, huyo kijana tulikuwa naye akamsalimia. Habari mama. Huyo mwingine naye huyo mama akamjibu. Habari ya nini? Habari zangu utaziweza? He, mimi ikabidi ninyamaze. Unajua mchungaji aongeange sana. Nikanyamaza. Akasema, akauliza, mnataka nini? Ni machi na mama anauliza hivyo. Na sasa hiyo mama bado sasa hiyo ni mateka. Na anauliza hivyo wachungaji. Nikamwambia hapana, mimi naitwa Pastor fulani. Nimekuja tuwaletee habari ya Yesu. Yesu mgani? Mimi hata sijaokoka na sitaki kuokoka. Wewe ungefanya nini hapo? Utamlazimisha umchemshie Biblia umpatie akunywe ndio aokoke. Nikamwambia asante. Tukaenda kwa mwingine. Maana hatukuhubiri hapo, tulitoka na tukaenda kwa mwingine. Huyo mwingine akafungua mlango. Tukamsalimia. Akasema mimi niko na kanisa yangu. Mimi kutoka siku hiyo nilichukia door to door na nikaambia Mungu, hiyo roho mimi usinipatie, pea huyo jirani yangu. Yeye ahubiriange door to door. Mimi siwezi enda. Why am I saying so? Because ya watu wamefungwa katika ulimwengu wa kiroho na wewe unawaendea katika physical. Hautaweza kuwasaidia. Hauwezi ukawafungua. Hauwezi. Mimi niongojee door to door nikuje. Mimi hata ukiwa na shida, hata Mungu aniambie kama hujakuja kunitafuta siwezi kuja. Hadi nikuje nikwambie Mungu aliniambia jana hivi. Siwezi kuja. Unless Mungu aniambie nenda umwambie, hapo nitakuja. Kama vile pastor alikuwa ameonyeshwa. Anakuja kusema yeye mwenyewe. Alikuwa ameonyeshwa katika taifa la Kenya watu wakikatana mapanga. Basi Elizabeth alikuwa ameona kuna watu Kenya hii wanakatana mapanga. Hiyo ni vita za ukabila. Anakuja ata explain kwa zaidi yeye. Lakini watu wangapi watasikia hiyo Mungu amesema? Wangapi watasikia hiyo? Maana watu wamefungwa katika masikio. Masikio yao yako lakini hayafanyi kazi. Watu wako katika kifungo. Watu wako katika kifungo. Hawawezi wakatambua wakati ambao Mungu anaongea na wao. Wakati ambao Mungu anakuja kwao hawawezi wakafahamu. Huwa wanapuuza kwa sababu hao watu si kutaka kwao, wako ndani ya kifungo. Sasa sisi kama wachungaji na waombezi ndio tunafaa kuamka tuombe katika ulimwengu wa kiroho, wale watu ambao wamefungwa katika ulimwengu wa kiroho wakapate kuachiliwa. Lakini unakuta kwamba tumeachia kazi zote pastors. Sisi pastors kazi yetu ni kuenda tu kila wakati tuombe watu, lakini hakuna watu wanachukua nafasi wapate kuomba ili watu wafunguliwe pia wasikie sauti ya pasta wao. Paulo anasema nasi mtuombee ili tukapate nasi wale watu ambao wengine bado wasio na imani yetu wakapate kutusikia. Lakini Wakristo wangapi siku ya leo wanachukua nafasi ya kuomba kwa ajili ya pasta wao ili ile ujumbe anayehubiri ikapate kufikia watu wengi? Wangapi mnaniombea hapa? Mnaambia Mungu anisaidie watu wanisikilize. Wangapi mnanisikiliza? Na baada ya kunisikiliza, wangapi mnaniombea Mungu naye pia asaidie hao wengine pia wakapate kusikia neno hilo? Maana kuna watu wamefungwa hawawezi wakasikia. Wangapi mnachukua hiyo nafasi ya kuombea pia wapate kusikia, wafunguliwe katika ulimwengu wa kiroho mawazo yao na masikio yao. Walisema kwamba wengine wamefungwa ili wasije wakasikia neno la Mungu.
Basi ni wangapi mnachukua hiyo nafasi ya kuombea wafunguliwe katika hiyo ulimwengu wa kiroho? Mpendwa, ni wakati maandiko yanasema kwamba waliokuwa katika ulimwengu wa kiroho basi akaenda kuwahubiria waliokuwa wamefungwa katika rohoni. Katika hapo tumesoma First Peter chapter number 3 verse number 19. Ilibidi ya kwamba mtu aliye rohoni aenda aweze kuwahubiria zile roho ambazo zilikuwa zimefungwa katika rohoni. Roho zinafungwa. Na ndio maandiko yanasema ya kwamba katika Ezekiel ya kwamba naye mnawinda roho ambazo hazifai kukufa, na hizo ndizo roho mnazoziua. Ezekiel chapter number 18. Basi lazima uelewe ya kwamba kuna roho ambazo zinawindwa, na hizo roho zinazowindwa basi zinawindwa kufungwa, zingine zinauliwa. Haleluya. Katika kitabu cha Luke chapter number 8 verse number 29. Luke chapter number 8 verse number 29. Luke chapter number 8 verse number 29. Luka kwa Waswahili. Pale mlango wa 8 29. Naongea kuhusu kifungo. Biblia inasema pale Luka chapter number 9, chapter number 8 verse number 29. Alisema hivyo kwa kuwa Yesu alikuwa amemwambia huyo pepo mchafu amtoke mtu huyo. Pepo huyo mchafu alikuwa anamfamia mtu huyo mara nyingi, na ingawa watu walimuweka ndani na kumfunga kwa minyororo na pingu, lakini kila mara alivifunja vifungo hivyo akakimbishwa na pepo huyo mchafu hadi jangwani. Huyo ni mtu ambaye Yesu anaenda anamkuta. Wale watu walikuwa wanaenda wanafunga milango hasitoke. Najua mtu akiwa wazimu anafungiwa wangu ndani. Yesu akaenda akakemea ile pepo akasema, mtoke mtu huyu. Maana ile pepo ilikuwa inamfamia kila mara. Hata kama ako katika amefungiwa kwa nyumba, bado huyo mtu alikuwa bado ile pepo haitoki ndani yake. Sasa hata ukijifungia ndani ya nyumba, basi iwezi kukusaidia, utakuwa bado ndani ya kifungo ikiwa bado uko umefungwa. Bwana asifiwe sana. Utakuwa bado ni mfungwa. Na ukiwa mfungwa bado maandiko yanasema kwamba wakati alipofika Yesu akakemea hiyo pepo, akamwambia mwache mtu huyo. Na kila mara huyu mtu alikuwa anafahamiwa na hii pepo ambaye ni pepo mchafu, na kila mara alipokuwa anamfamia alikuwa anamwangusha chini. Kuna watu ambao unakuta kwamba wamefungwa katika ulimwengu wa kiroho, akili zao sasa wanapoteza fahamu, inakuwa ni kifafa. Watu wanasema huyu ako na kifafa, wengine ni kifungo wamefungwa, wengine hata wanaishingi baharini na hamjui. Madaktari ndio maana wanatibu hiyo kifafa haiponi. Wanatibu kifafa haiponi. Kuna watu nimeombea kadhaa ambao wamekuwa na kifafa na wakapona na walikuwa wameshindikana hospitali. Nimeombea, kuna kijana mmoja ambaye niliombea hapa Narok Total. Na nikaenda huyo kijana alipepwa, nakumbuka kuna msichana alikuwa ni jirani yake, na huyo msichana alikuwa ni mshirika wangu. Sasa akaenda akasema, juu mimi naona huyu kijana kila wakati anaangukaga chini, anachomeka. Saa zingine alikuwa anaenda kupika chapati mahali kwa sababu alikuwa anafanya kazi hoteli, anaanguka kwa moto. Sasa akaona ile kuchomeka chomeka yule kijana vile anakaa, akaona si vizuri. Akasema, si mimi nasikianga pastor anasemanga watu wengine ni kufungwa wamefungwa, hebu nimpelekee huyu. Na sijui kama alikuwa analeta kunijaribu ama alikuwa anamaanisha. Akakuja. Wakati walipokuja akafika njiani, huyo kijana akaanguka, ile kifafa ikamkamata, akaanguka hapo chini. Alipoanguka uzuri, kulikuwa na watu wa pikipiki walikuwa hapo. Wakamuuliza, kwani unampeleka wapi? Huyo msichana akamwambia, ninaona pastor akifungua watu huko Maximum, mimi ndio nampeleka nione kama huyu kijana atasaidika. Akauliza, oh, ile Maximum ya huko chini? Wakasema ni hiyo hiyo. Basi wale vijana wa motorbike wakapepa yule kijana, sikuwa kanisani. Nikamwambia yule mwenye alikuwa anafungua kanisa, nikamwambia kuna watu wanakuja kanisani, maana nimepigiwa simu, hebu enda ufungue kanisa. Ninakuja. Basi nilipokuja nikakuta wale vijana wa pikipiki wamemleta na pale chini Kanisani hapo nje ameanguka hapo. Kwa hivyo wamemlalisha hapo, maana hawezi akaamka mpaka ile kipindi yake ya kifafa inakwisha, ndiye anastuka, anaamka tena, then anamrudia. Sasa wakati na sasa ameteseka for 13 good years. Nilipofika nikaambia yule kijana, amka na unifuate, because I have that authority ya kufungua watu kutoka hiyo vifungo. Nikamwambia amka na unifuate. Wale wajamaa wa pikipiki wakaangalia wakashindwa, hii kitu inafanyika aje? Kijana akaamka hapo na akanifuata akaingia kanisani. Nikamwambia kuanzia leo hakuna kifafa tena. Na ule kijana aliponea kifafa hapo, akatembea mwenyewe kurudi nyumbani. Alipotembea wale wajamaa wa pikipiki wakauliza, kwani hii kitu inafanyikanga kumbe? Si kitu wanalipwangwa, maana wao wenyewe ndio walimleta na mimi sikuwa namjua. Baka walikuwa wananiona tu hivyo wananiambia, "Eh, mchungaji, kuja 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 nikupatie lift." Hata wakati sitaki kwenda. Mpaka wengine nawaambia siendi, niko hapa tu napiga piga maraundi hapa. Kwa sababu waliona kitu ambacho hakijawahi fanyika. Siku ile nikaenda na mimi saa zingine nafaanga tu fani fani. Nikafaa tu ka t-shirt nikaenda mahali kwingine. Nilikuwa nimepelekwa na baba ya anko ya huyo msichana. Alikuwa anaanguka kifafa miaka 9. Nikaenda hapo. Para Huruma tu. Huruma hapo. Hapo karibu na Matale hapo. Mimi nikaenda. Nilipofika hapo yule mama ya yule msichana yeye akaona ni mtu amevaa t-shirt. Sasa anaongojea pasta, maana pasta watu wengi wanafikirianga anavaa suti na tumbo kubwa. Watu wengi wanafikirianga hivyo. Siku hizi mapasta wa siku hizi hawananga hiyo tumbo. Tuliachana nayo, tuliachia wale watu wengine. Maana utajaza tumbo hapo na utoe mapepo, utatoa saa ngapi? Uwezani naye. Unapepa tumbo ama utapepa deliverance. Sasa tuliachia watu wengine wafanye hiyo. So mimi nilipofika pale, mama anaongojea pasta mwenye ako na tumbo kubwa na ako na nini? Na ako na suti. Na mimi niko na t-shirt hapo. Akauliza yule brother yake kwa Kikuyu, maana alikuwa Kikuyu. Akamuuliza kwa Kikuyu na hakujua mimi nasikia. Akamuuliza, na pastor ulisema anakuja kwa wapi? Sasa yule naye sijui alikuwa na hekima, naye alikuwa anajua sisikii. Akamwambia pastor si ndio huyu? Akamwambia hapana, si huyu, si huyu, si pastor. Yule akamwambia kwa Kiswahili sasa, sijui alitaka nisikie. Akamwambia huyu ndio pastor. Sasa yule mama unajua amesikia, obvious nimeambiwa Kiswahili, kwa hivyo akaipika, akasema, ah, pastor, karibu. Nikamwambia basi asante. Nikamwambia tunaweza omba. Nikamwambia huyo msichana, unaamini Yesu anaweza akakutendea? Akasema eh. Mama yake imani hana kwa sababu yeye anangojea suti na tumbo kubwa. Nikamwambia yule ango yake aliyenipeleka, nikamwambia nataka sasa tuombe. Na tukaingia maombi. Huyo msichana akasema, mapepo ikasema huyu tulimuweka hivi ili asisome. Maana akisoma atakuja kusaidia jamii yao. Kwa hivyo tulimuweka hivi maana huyu ni daktari na hatutaki akuwe daktari. Sasa kuna watu ambao wako kwa kifungo wamefungwa ili wasiwe kile ambacho walikuwa wakue. Sasa unafanya ile kazi ambao si ile kazi ulikuwa umeitiwa. Unafanya ile kazi ambao si ile Mungu alikuwa amepanga ufanye. Unafanya ile kitu ambacho si kile ambacho ulikuwa ordained to be. Nikamfungua na akapona. Mwingine akatoka all the way from Thika. Kuna watu wengi sana nimeombea. Hii madhabahu unaiona hapa, unaweza ukaiona ukaidharau. Nimeombea watu wengi sana na wamekombolewa. Kwanza huyo nakumbuka huyo msichana alikuwa anaenda kanisa kubwa sana. Kubwa sana katika Machengo. Kimachengo alikuwa kanisa kubwa. Lakini mama yake akasema, hebu wacha niende kwa yule pastor. Naye alinipata kupitia mtu ambaye alikuwa ni lecturer wa university moja. Naye nilikuwa nimemwombea ndoa yake ilikuwa imevunjika. Sasa akamwambia kama ndoa yangu ilirudi, si hata huyu mtoto anaweza akapona. Hebu nikupeleke kwa huyo pastor. Akakuja na huyo mtoto alikombolewa hapo. Ilikuwa siku ya mwisho kuanguka kwake alipokanyanga kanisani. Na wakati huo hata nilikuwa chini ya mtu, sikuwa nimejisimamisha, nilikuwa chini ya mtu. Na ule msichana alipopona na akaenda, yule mama yake akaniambia, "Pastor, si nikuruhusu huyu msichana ukaange na yeye." Nikamwambia sasa mimi bahati mbaya sijaoa, sasa nikikaa na yeye watu watanichafulia china. Kwa hivyo sasa wacha tu, wakati ambapo anataka maombi ama mnataka maombi, ninakuja huko ninamwombea ama mnakuja. Lakini siwezi kaa na yeye kwa nyumba. Na huyo msichana alipona mpaka hivi leo ni mwanamke wa mtu sahi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ambao ninaweza kusudia ambao walikuwa katika kifungo.
Na wakati ambapo tulipoomba na wao, leo hii Mungu anaweza akaweka muhuri kwamba walitendewa. Kuna mama mmoja ambaye alikuja na mtoto ambaye ameteseka, anatokwa na damu kwa kitovu miaka 3.5. Miaka 3.5. Na yeye ni imani tu aliamini. Kwa simu tu, na nikamwombea kwa simu. Akapona. Anapokuja huyo mama kanisani, anakuja kutoa ushuhuda, sio kukuja kuombewa, anakuja kutoa ushuhuda. Ana alipokuja hata yeye hakuamini, aliniuliza, "Ni wewe? Wewe ndio pastor?" Nikamwambia si ni mimi. Maana unajua sasa aliona kijana, akashindwa huyu kijana anaweza fanya hii miujiza yote hii. Mtoto mwenye ameshindikana hospitali mpaka anamuombea kwa simu na anapona. Nikamwambia ni mimi, akaniambia hapana. Tuende kanisani. Tukaenda. Kumbe pale tunaenda njiani akachukua ile namba yangu yenye alikuwa naye akapiga, akakuta inaingia kwangu. Tukafika kanisani. Ndiye anaamini kwamba mimi ndio yule niliombea. Sasa kuna watu ambao wako kwa kifungo mpaka hata wakiombewa waamini, mpaka Mungu aingilie kati ndio waamini. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema huyu mtu alikuwa amepawawa na mapepo. Mapepo yalikuwa anaishi kwake. Anachika mpaka hizo mbingu anakata. Anafungwa na minyororo lakini anasikata kwa sababu ya ile pepo ilikuwa ndani yake. Na maandiko yanasema kwamba Yesu akakemea ile pepo. Sasa ndio nakuta kwamba katika kanisa la kiroho tunakemeanga hayo mapepo, na ndio nakuta dini wanatupiga vita. Wanatupiganga vita kwa sababu hawana hiyo roho. Wataitoa wapi na hawaitafuti? Maana huduma ni kutafuta, unatafuta. Huduma ni kutafuta, unatafuta. Unamwambia Mungu nataka hii, anakupatia. Lakini kama huwezi omba, wewe umeenda Bible school ukashika Bible school, utakuja kujulia wapi kutoa mapepo? Na Bible school hakuna mambo ya kutoa mapepo. Huko hakuna. Nani alikudanganya inafundishwa kutoa mapepo? Hawana hiyo. Wao ni shule. Kwani kuna shule inakufundishanga vile utakuwa unakula? Hakuna shule inakufundisha vile utakula, ni wewe ujue vile utakula. Sasa katika ulimwengu wa kiroho tunafanya hii deliverance, ni wito ambao tumepewa ya kwamba fungueni watu kutoka kifungo. Na Mungu hawezi akatupatia deliverance kama watu hawajafungwa, tupeleke wapi? Anatupatia kwa sababu kuna watu ambao wako kwa mateka na hao ndio anataka tufungue. Bwana asifiwe. Job chapter number 12 verse number 18. Job chapter number 12 verse number 18. 12:18 Job. Maandiko inasema hivi: wafua mfalme virembwa vyao na kuwafunga viunoni kamba za wafungwa. Hawa ni wafalme wanaondolewa mamlaka yao. Wanapoondolewa mamlaka zile kofia zao, wanapoondolewa mamlaka kisha hizo mamlaka zao wanaondolewa, wanafungwa na vitambaa za wafungwa katika viuno vyao. Sasa kuna watu ambao waliondolewa katika mamlaka yao, wakaondolewa katika authority, wakawekwa mateka katika vifungo. Wamefungwa hapo na waelewi kama wao walikuwa wakuwe watu wakubwa, lakini kwa sababu ya kifungo wanaona kama bado wako sawa. Ndio unakuta kuna watu wanatosheka na maisha. Yaani unakuta mtu anakaa tu maisha anasema mimi niko sawa na amefungwa. Sisi kama wachungaji ndio tunachuanga wale wamefungwa na wale hawajafungwa. Tunaangalia mtu tunaona hii maisha si ya mtu. Hii maisha hii ni ya kubadilishiwa. Lakini kwa watu wenyewe unakuta kwamba wengi wao hawaelewi. Hawajui kabisa. Lakini kuna wale wanakuanga na ile sense kidogo, wanaona yenyewe hii maisha ninakaa, hii maisha si yangu. Mbona mimi nateseka? Kuna watu wanajirealize lakini hawezi akajifungua. Sasa Biblia inasema ya kwamba hao wafalme wakatolewa zile viremba zao, kisha wakawekwa, wakafungwa viunoni mwao, wakafungwa na vitambaa za wafungwa. You can imagine. Sasa lazima mpendwa ukapigane ukatoke katika kile kifungo ambacho kinachokukura. Twende Luka chapter number 13 verse number 16. Luka 13:16. Najaribu kwenda haraka at least nikusaidie. Verse 16 nasema, Luke chapter 13 nasema, sasa hapo yupo binti wa Ibrahimu ambaye Setani alimfanya kilema kwa muda wa miaka 18. Je, haikuwa vizuri kumfungulia vifungo vyake siku ya Sabato? Huyu ni binti ambaye amefungwa, na ndio unakuta hao makuhani wengi Ambao ni kanisa la kidini wanatupinganga. Hao walianza kupinga, wakauliza kwa nini huyu amefunguliwa siku ya Sabato? Naye akauliza si sawa huyu mtu kufunguliwa katika siku ya Sabato. Maana huyu mtu, huyu binti wa Ibrahimu amefungwa katika kifungo. Amefungwa katika uwete. Maana huyu binti alikuwa amefungiwa roho ya uwete. Sasa amefungwa katika kifungo ya uwete. Na wakati Yesu anapokuja anamfungua, watu wanaanza kuuliza kwa nini huyu amefunguliwa siku ya Sabato? Naye anauliza, je, ni si sawa kufunguliwa siku ya Sabato? Kwa hivyo nataka kukuambia nini my brother and my sister? Ya kwamba watu wanaweza wakafungwa na wakawekwa katika kifungo fulani. Huyu binti ni binti wa Ibrahimu, lakini anawekwa kifungo ambaye ni kifungo cha uwete. Kuna wengine wanawekwa kifungo cha umaskini. Wengine wanawekwa kifungo cha magonjwa. Wengine wanawekwa kifungo cha kukataliwa. Wengine wanawekwa kifungo cha kutoolewa. Wengine wanawekwa kifungo cha kutooa. Wengine wanawekwa kifungo cha kutoamini. Wengine wanawekwa kifungo cha madeni. Wengine wanawekwa kifungo cha kukosa kazi. Wengine wanawekwa kifungo cha ulevi. Wengine wanawekwa kifungo cha userati. Wengine wanawekwa kifungo cha kila aina. Ni vifungo vingi watu wanawekwa, sitakutajia zote. Unakuta mtu amefungwa, amewekwa kifungo. Na hiyo kifungo ambayo anawekwa ni kifungo ambayo kinakaa na yeye kwa miaka yake yote. Na kikitoka kwa maisha yake kitaenda kwa watoto. Sasa unakuta all that generation inakuwa chini ya kifungo. Kuna watu ambao wamefungwa. Hata kama wewe unaweza ukasema mimi sijafungwa, sawa wewe hujafungwa, lakini kuna mtu ambaye amefungwa mahali. Yesu anasema hebu endeni pale mulete ile punda na mseme ile punda ambaye basi naye hiyo punda iachiliwe na mwanae. Na wakikuuliza basi waambie ya kwamba Yesu ndiye ametumana mwana punda na punda yake. Kwa hivyo mama alifungwa kisha mtoto akafungwa. Ndiposa Yesu anasema nenda mfungue mama na mfungue mtoto wake. Sasa unakuta kwamba kuna mtu umefungwa na mtoto wake akafungwa, lakini kwa sababu wewe huamini, maana wewe pia ni mteka, ni mateka. Sasa huwezi ukakubaliana, huwezi ukaamini because wewe ni mateka. Yesu anasema nenda mkafungue punda na mwanae. Nenda mfungue punda na mwanae. Kwa hivyo hawa ni watu ambao ni wajamii, wamefungwa katika kifungo. Na Yesu anapokuja anasema nenda mkafungue hiyo punda na mwanae. Sasa kuna watu ambao wamefungwa hivyo. Unakuta mama amefungwa na mtoto wake wa binti akafungwa. Mwingine mwanaume amefungwa na mtoto wake wa kiume amefungwa. Sasa watu wamefungwa wanakaa katika bondage moja. Kuna familia unakuta kwamba imefungwa katika kifungo moja. Wamefungwa tu kifungo moja, wanazunguka katika umaskini moja. Wanazunguka katika kukosa kazi wote. Wanazunguka katika kutoolewa, wanazunguka katika kutooa, wanazunguka katika ulevi, wanazunguka katika wizi. Yaani vifungo tu, watu wanafungwa. Haleluya. Watu wanafungwa. Turudie hiyo maandiko. Hapo Luke chapter number 13 verse number 18. Chapter 13 verse 16. Sasa hapa yupo binti wa Ibrahimu ambaye shetani alifanya kilema kwa muda wa miaka 18. Huyu ni binti ambaye wa Ibrahimu na shetani ndiye amemfanya kilema. Shetani amemfanya kilema na amemweka katika kifungo cha kilema miaka 18. Sasa kuna watu wamefungwa hiyo miaka 18. Unajua ukifikisha miaka 50 nguvu zimekuishia. Na kama hakuna kitu umetengeneza maishani mwako, mtu wa Mungu nakwambia utakuwa stress kwa watoto wako. Utakuwa stress kwa watoto wako. Utakuwa unaambia watoto, ha? Hamunisaidii. Na ni wewe wakati hapo ulikuwa na hiyo nguvu ya kufanya, ulikuwa mateka, ulikuwa kifungoni. Sasa kwa sababu ya kwamba ulikuwa kifungoni, hauwezi ukasaidia watu maisha yako mwenyewe. Na sasa wakati hukujisaidia, sasa utakuta kwamba hata watoto hawakusaidika, maana pia wako kwa kifungo. Sasa utakuta kwamba unalaumu watoto, itabidi ulaani hao watoto. Utalaani watoto maana tayari wao wenyewe ni mateka. Wewe mwenyewe uliishi kama ukazeeka ukiwa mateka. Sasa watoto nao wakaingia kwa ile mateka yako.
Sasa pia wamefungwa. Sasa utakuta kwamba unataka watoto wakusaidie na wao wenyewe hata hawana uwezo wa kujisaidia. Mateka. Wameko katika kifungoni. Sasa maandiko yanasema kwamba huyu binti wa Ibrahimu akawekwa mateka ya uwete na alifungwa na shetani. Sasa shetani siku ya leo ni mwanadamu, na mwanadamu anaingiwa na roho ya kishetani, anafunga jirani yake, anafunga mume wake, anafunga binti yake. Wewe sijui kama unaelewa, mpaka kuna wazazi wanafunga watoto wao. Mimi nafanya deliverance najua. Maana nimefungua watu ambao wamefungwa mpaka na kuna kijana nilifanyia deliverance, amefungwa nguvu za kiume na mama yake mzazi. Amefungwa nguvu za kiume na mama yake mzazi. Na unajua si eti amemfunga muoe. Hawezi muoa obvious. Lakini amemfunga. Sasa mwanaume ameoa lakini ni katuni kwa hiyo nyumba. Ni katuni kwa hiyo nyumba. Uliza mwanaume hana nguvu za kiume vile anakuanga na aibu. Aongeange na watu kwanza wakijua. Hawezi ongea mbele ya watu. Kuna mwanaume mmoja banda ile ya kwetu. Ananga nguvu za kiume. Aongeangi mbele ya wanaume. Maana watu wanajua watoto si wake. Aongeangi, hawezi fungua mdomo hapo. Hawezi ongea. Na yeye amechukua uganga. Sasa uganga hata haiwezi msaidia. Anakuanga mganga na uganga yenyewe haiwezi mpatia hizo nguvu za kiume. Sasa kuna watu wamefungwa hapo. Wamefungwa hawana hizo nguvu za kiume. Na wako hapo tu wanajifanya wako sawa. Lakini sasa utajuaje na una kitu ya kupima? Haleluya. Ni kifungo. Nimekwambia huyu mama amefunga mtoto wake. Amefunga mtoto wake. Sasa mwanaume anakaanga katuni kwa nyumba. Mpaka mwanamke alikuwa anamwambia mwenye alikuwa ameoa, anamwambia kabla hujaingia hiyo pesa ulifanyia kazi ipitie kwa dirisha ndio wewe ufuate hiyo pesa. Kwa sababu sasa mwanamke anamuona kama kitu yenye hakifai. Kama mwanaume hana nguvu anaenda wapi? Na alitoka kwa akifuata hiyo. Sasa anakuta anapatana na ni kama brother yake hapo, atapeleka wapi? Anamwambia pesa zitangulie ndio wewe ufuate. Ni utumwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ni kifungo ambacho ninaongea juu yake. Maandiko yanasema ya kwamba adui wa mtu ni watu wa nyumbani. Hata wazazi wake wanaweza wakakuwa adui. Na hawa ndio nakuta kwamba binti wa Ibrahim anafungwa katika miaka 18 akiwa kiwete. Maana maandiko yanasema kwamba huyu mtu hakuwa mgonjwa. Na ndio maana ninasikianga uchungu wakati hapo watu wanainuka tu, watu mpaka wachungaji kuliko tusimame tutetee mchungaji mwenzetu. Na sisi tunasema hiyo miujiza si ya ukweli, si ya ukweli. Wewe unafanyanga ya ukweli wapi? Funga mdomo wako kama hujui kufanya miujiza, funga mdomo, waachia wale wa kufanya. Kama uamini HIV inaponya, basi kuna Awoli anaamini miujiza hiyo ya kwamba HIV inapona. Kama huwezi ponya, tulia, funga mdomo wako. Sasa uko hapo umetokea kama mchungaji, umevaa kora kubwa hapo, ati sisi tunajitenga na hiyo miujiza. Si ujitenge, kwani mbinguni ni kwa mama yako, si ufunge basi. Kama ni kwa mama yako ufunge hiyo mlango. Lakini ukiona mwanasiasa hata akifanya mabaya, mwanasiasa mwenye ako kwa upande wake, atasimama hapa atasema hapana, hamuwezi kugusa huyo mtu. Hamuwezi mkamgusa hata kama amefanya. Hauwezi ukamjaribu kumkaribia. Lakini sisi wachungaji tunainukianga wenyewe. Alafu tunataka Mungu atutetee, atatutetea aje? Na wewe mwenyewe hata unainukia mwenzako. Hiyo miujiza sisi hatuiamini. Huyo mwanamke kwani alifungwa na nani? Hiyo uwete alifungwa na nani? Si ni shetani alimfunga? Maana hata wewe umefungwa, utaamini aje miujiza inafanyika? Wewe mwenyewe ni mfungwa. Yesu anakemea hao wanafunzi wake, anawaambia hao manafiki msikubaliana na wao. Hao wanafiki hao. Hao Farisayo achana na wao. Anajua tu hao watu ni wakupinga tu. Sasa wanauliza hapa, hao Farisayo wanauliza hapa, kwani huyu mtu anafunguliwa siku ya Sabato? Na hawaoni hiyo uwete wake amekuwa naye. Hiyo hawajaiona, lakini wanaona kufunguliwa inawauma. Inawauma. Yule binti alikuwa mateka. Wale watu walikuwa wanatajirika kutoka kwake katika kitabu cha Matendo ya Mtume. Hawakuwa wanauliza.
Hawakuwa wanauliza Matendo ya Mitume 16:16. Hawakuwa wanauliza kwa nini huyu mtu amefungwa. Lakini wakati huyu mtu amefunguliwa anakuja kuwaelewa, basi wanaleta shida. Wakati Paulo anasema kwamba mtu huyu toka, toka, toka ndani yake, mwache huyu mtu. Wakati walipofungua Paulo na Sila, basi wale watu wa Farisayo tu wanakamata Paulo na Sila wanaweka gerezani. Maana walitaka yule mpinti aendelee kuwa mateka, waendelee wao kufaidika kutoka. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, wakati wewe umefungwa, kuna watu wanafaidika kutoka kifungo chako. For example, kama siku ya leo watu katika taifa la Kenya, kila mtu analia shida, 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 shida. Kwani unataka kuniambia sisi wote tunakuwa na shida? Si kuna watu wananunua gari mpya. Wewe unaonanga zile gari zinafuatanga rais akitembea? Magari mangapi zinafuata? Na sio vigari za kusukumwa, ni magari. Kwani unataka kuniambia zimeokotwa? Si ni pesa zimenunuliwa? Lakini sasa watu katika wanasiasa wetu katika taifa la Kenya wanataka hivyo tukae kwa vifungo. Na hii najua tu nikiongea hivi ni ile wananichukia. Hata unichukie, mimi sikuji kwako na sisimami 2027. Na sitaki unipende. Unipende unipeleke wapi? Na mimi hutanioa na sitakuoa. Unanipeleka wapi? Si ukae. Lakini ukweli isemwe. Wanasiasa wanataka tu tukae kwa vifungo ili waendelee kutudanganya na hizo vifungo zetu ya kwamba tutawatoa kwa hizo vifungo. Wanaleta umaskini, wanasema tutawatoa kwa umaskini. Wanaharibu shule, wanasema tutawasaidia shule inuke. Wanaharibu barabara, tutawasaidia kujenga barabara. Na wao wenyewe ndio wanaharibu. Wanataka tu tukae kwa hiyo vifungo tu ili tuendelee kuwainamia na kuwaabudu. Tuendelee kuwaabudu tu. Ndio waendelee kutusaidia, kutuambia wanatusaidia. Hatutaki kusaidiwa. Hatutaki kusaidiwa. Tunataka haki zetu zifanyike. Sio kusaidiwa. Hakuna kitu mnatusaidianga, maana si pesa yako unatoa kwa mfuko, ni sisi kwanza tunatoanga hizo pesa. Tax sisi tunalipa. Lakini sasa mmekuwa watalii. Kila siku mko kwa mandege, kila siku kwa mandege, mumepanda mnaenda sijui wapi. Mnasaidia nini na kupanda ndege kwenu? Sisi inatusaidia nini kama wananchi? Inatusaidia nini na kupanda kwenu ndege? Mumeenda sijui kila nchi. Yaani ni kama mnataka tu kitabu mtoke, mumeenda all over the world. So what? Utaenda mbinguni kwa sababu ulienda dunia nzima? Kwa sababu ulipanda ndege kila ndege, utaenda sasa mbinguni? Nani alikudanganya hivyo? Utabaki hapo duniani bado. Lakini wacha kuchukua vitu ambao zinafaa haki, unaitumia kama siasa. Unaitumia kama siasa. Sasa huyu mtu amefungwa for 18 years, ako kwa mateka. Na wakati anafunguliwa, watu wanaanza kuuliza kwa nini amefunguliwa siku ya Sabato? Na kwa nini hamkuuliza kwa nini amefungwa siku ya Sabato? Hiyo hamkuuliza hapo, kwa nini siku ya Sabato amefungwa? Lakini akifunguliwa siku ya Sabato, sasa kwa nini amefunguliwa? Watu wako kwa mateka. Nimekuja kuwaambia siku ya leo ya kwamba Mungu apate kuwatoa katika mateka. Mungu awatoe katika hiyo mateka mliotekwa. Maana kuna watu ambao wanafaidika kutoka hiyo mateka. Kuna watu ambao wanakulia hiyo mateka yenu. Kuna watu ambao wanafurahia katika mateso yenu. Kuna watu wanakulia hiyo. Nilikuwa naangalia kama hao watu wa matatu walipogoma. Kuna watu walikufa na sio, hakuna mtu wa matatu alikufa, si conductor, si driver na si wale wakubwa wao. Waliokufa ni wananchi wa kawaida. Na sasa wale watu wale wakubwa wao walirudi walisema maandamano yamekwisha. Wacha tuondoe sasa. Wakisema for your due respect. Hiyo sasa ndio walikuja nayo. Lakini watu wamepoteza maisha tayari. Na hawakusema wale waliopoteza maisha wapata haki yao. Lakini kwa sababu ya mateka, watu wametekwa nyara, wamefungwa vifungo, sasa hawaelewi. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 25:14. Matendo ya Mitume 25 na mstari wake ni wa 14. Matendo ya Mitume katika Kizungu ni Act chapter number 25 verse number Number 14. Biblia inasema hivi katika pale 14, inasema ya kwamba walikuwa huko siku kadhaa, naye Festo akamwelezea mfalme kesi ya Paulo. Kuna mtu mmoja hapa ambaye Felisi alimwacha kizuizini. Alimwacha kizuizini. Maandiko mengine nasema ya kwamba alimwacha kifungoni. Kwa hivyo huyu ni mtu ameachwa katika kifungo na ameachwa na mtu. Yule ni Paulo amefungwa gerezani. Maandiko yanasema kwamba kuna mtu hapa ambaye habari zake amefungwa gerezani. Ako katika kifungo huyo mtu.